Mmoja wa makamanda wakuu wa Hezbollah ameuawa katika shambulio la anga la Israeli lililofanyika kusini mwa Lebanon, huku kundi hilo la waasi linaloungwa mkono na Iran likidai limelipiza kisasi kwa kuirusha roketi na makombora 100 katika vituo vya kijeshi vya Israeli. Hata hivyo, jeshi la Israeli limejibu likisema makombora kadhaa kati ya hayo yaliyoanguka katika maeneo ya wazi yalisababisha moto, lakini hakukuwa na taarifa za majeruhi na kwamba shambulizi lao lilikuwa likimlenga mjumbe mkuu wa Hezbollah Mohamed Nima Nasir. Nasir anadaiwa kuwa aliamuru kitengo cha Aziz cha Hezbollah ambacho kinahusika na kurusha roketi kutoka kusini magharibi mwa Lebanon, huku akishutumiwa kuongoza idadi kubwa ya mashambulizi ya kigaidi. Aidha, Israeli pia ilimtaja mshirika wa Nasir, Talib Sami Abdullah, ambaye alikuwa kamanda wa kitengo kingine aliyeuawa mwezi Juni 2024, hali iliyopelekea Hezbollah kurusha zaidi ya roketi 200 na makombora kadhaa kaskazini mwa Israeli kwa siku moja. Kutokana na hali hiyo, juhudi za kidiplomasia za kupunguza mvutano zimekuwa zikifanywa kwa bidii, huku Umoja wa Mataifa na Marekani ukionya kuhusu matokeo mabaya ya vita ambavyo vinaweza kutokea zaidi. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.